Wake aliwaambia kutokana na upungufu wa imani. Kwa namna hiyo haiwezi kutokea. Vile ulivyotaka msaada kwa watu haiwezekani kutokea isipokuwa kwa kufunga na kuomba.
Sema amen. Amen. Kwa hiyo niseme tu karibu mtumishi wa Apostle Tito. Hiyo sema amen. Sema haleluya. Karibu, karibu mtume. Karibu.
Haleluya. Haleluya. Nakusalimia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yesu amen. Huyu Yesu ametenda.
Amen.
Haleluya, amen. Inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimia katika jina la Yesu. Lipo jina linalopita majina yote. Haleluya. Likitajwa hilo jina, kila kitu huwa kinabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikia. Unajua sisi tumembeba Yesu. Na kama tumembeba Yesu, mahali popote tunapopita huwa tuna vishindo. Kuna watu wanaweza wasisikie hivyo vishindo. Lakini wewe ukamuulize yule jirani yako yule anayekuangia kwamba umesikia nini, atakupa habari kwamba kuna kishindo nimekisikia ambacho sijawahi kukisikia. Huaga watu wa aina fulani wakipita maeneo fulani, vishindo kama hivi ndio huwa vinasikika. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema hivi, na hicho kishindo utembee nacho katika jina la Yesu. Kuna kitu ambacho mimi nimekiona cha ajabu sana. Mungu alikuwa ananiambia habari za Yakobo. Wakati anaenda kwa Laban, alifika pale Luzi, alipokaa pale, alipolala usiku ule, Biblia inasema ghafla akaona ngazi imeshuka kutoka juu mpaka chini, natoka chini mpaka juu. Alafu kuna michalichali fulani hivi ambayo haijaeleweka kwa lugha za kawaida. Hiyo michali inapanda inashuka, inapanda inashuka. Sasa jamaa akashtuka kwenye ile ndoto, akasema mahali hapa hakika ni pazuri kama nini, na mahali hapa ndipo lango la mbinguni. Kuna watu huwa tusiishi tu kama tunaishi kama watu wa kawaida. Natamani tujiconnect katika ulimwengu wa roho, tujiconnect na yale mafuta ya Roho Mtakatifu. Ukipita kwenye eneo fulani, ukipita namna hii huku namna hii, unasikia unasema hapa ni nyumbani. Itatusaidia sana. Hapa ni pazuri kama nini. Sikia, unajua ni kitu cha ajabu sana ambacho ukikaa ukitafakari kwa akili za kibinadamu hai make sense, lakini ni kitu ambacho kina impact katika ulimwengu wa roho kiasi kwamba ukianza kutafakari kwa akili za kawaida hauwezi elewa. Wakati mwingine unaweza usieleweke, sijui kuna kitu gani, lakini ninaamini kwamba na nina uhakika ya kwamba kuna kitu ambacho Mungu amekikusudia leo. Sikia moyo wangu kumwazimisha Mungu, moyo wangu kumtukuza Mungu. Ninasikia kiu na shauku ya kumwambia hakika Mungu utukuzwe mahali hapa. Ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe mahali hapa. Haleluya, haleluya. Unajua kuna saa inafika hata nikisema hakika wewe ni Mungu, hakika wewe ni Mungu, unastahili kutukuzwa, unastahili kuinuliwa, unastahili kuabudiwa. Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Bwana wa mabwana. Ninasikia kana kwamba moyoni mwangu hakutoshi kutamka hayo maneno, hakutoshi kutamka hayo maneno. Ninahisi na kusikia uwepo wa Mungu, moyo wangu unatetemeka mbele za Bwana. Haleluya.
Hallelujah. My God, my God, my Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Unajua kuna natamani sana, kuna furaha fulani ya wokovu ambayo mimi ninaiona moyoni mwangu. Natamani kila mtu, sijui ni kwa jinsi gani, lakini ikiwa ipo nguvu itendayo kazi ndani yetu, isitende tu kwa namna fulani. Natamani kuna mgeuzo wa ndani utokee. Kila mtu alionje pendo la Kristo Yesu. Kila mtu aone tumaini la wokovu ndani ya Kristo Yesu Bwana, ili tunaponyanyua mikono yetu mbele za Bwana, oh, tusinyanyue tu kwa sababu tunanyanyua, tunyanyue kwa sababu tuna hakika ya kwamba yeye yupo na anatuona na amemimina pendo lake ndani yetu, kwa maana Biblia inasema ya kwamba kila mwendee Bwana naamini ya kwamba yupo, naye anawapa thawabu wale wote wanayemwendea. Kwa kuwa asubuhi ya leo tumekuja mahali hapa, kuna watu wanaweza wakasema ya kwamba hawa watu hawajui wanachokifanya, lakini nataka nikwambie mbingu zinatujua. Jehova anasikia, Jehova yuko hapa naye anasikia, na ndio maana asubuhi ya leo ameamua kumimina pendo lake, ameamua kumimina pendo lake ndani yetu. Wacha tumwabudu Mungu wa kweli, wacha Jehova ajitukuze. Glory my Jesus. Baba, hakika ulinipa neema hii. Moyo wangu unatetemeka kwako, moyo wangu unakufurahia sana. Tumevua utaji wetu, tumevua kila kitu na mapambo, kwani si tumekuja kwako? Kila mtu hapa, kwa kuwa ulisema mlimwandika kwenye kiganja cha mkono wako. Mungu, asubuhi ya leo ninajua hata mmoja hataondoka kama alivyoingia. Nimekuja ili kila mtu ajue ya kwamba wewe Mungu uko hapa, uko hapa. Moyo wangu unatetemeka mbele zako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Pastor Tito, nimeokoka. Hata akija saa hii Yesu, nina hakika hataniacha. Niseme Mungu awabariki familia ya Mlima wa Nyumba ya Bwana, inawapenda. Moyo wangu unawapenda, ninawaombea watumishi wa Mungu wote waliokuja leo. Mungu awabariki. Tumwabudu Mungu katika roho na kweli, katika roho na kweli. Mungu awabariki sana. Amen. Pigie Yesu makofi.